Mechi ya Dodoma Jiji na Simba, beki kapata mpira kaukosa mpira kamkatua Shabalala, ni penalty halali.
Mbona za nyuma muone kama
Za nyuma zipi? Nikumbushe wewe unaosema.
na Azam na goli offside Zanzibar.
Na Azam ipi? Offside ya Zanzibar iko wapi? Haya maneno yenu, nisikize kitu nakwambia mwandishi. Nyinyi tatizo waandishi mnakuwa mnapublisha mambo. Sheria za mpira 17. Offside iko wapi ya Zanzibar imechezeshwa? Juzi tumeona dakika 5 washacheza faulu 3 za penalty zote. Ulaya kuna mechi nimeona penalty 4 refa kafunika zote. Kwa nini marefa wetu hawajifundishi? Watu wanatia hela kwenye mipira jamani. Watu watoa mamilioni ya hela, tumemsikia Ghalibu GSM katoa hela. Tumemwona Mo anatoa hela, tumemwona Mzee Bakhresa anatoa hela. Watu sasa hivi viwanja vinazidi kuongezeka, vilabu vinatengeneza. JKT Ruvu JKT tumeona wametengeneza uwanja Azam. Leo tuko KMC kwa sababu mpira watu wanaupenda. Ifikie wakati marefa wetu lazima watambue michango ya wale watu ambao wanaotoa pesa, wasije kuturudisha nyuma tena. Kwa alichokifanya Kayoko, wallahi wa billahi Mwenyezi Mungu atamlani. Tena yule laanatullahi, sehemu yote atakapotembea Mwenyezi Mungu ampe gharika yoyote yule kiumbe.
Kama ya Kayoko.
Nazungumza kweli kwa sababu yule mtoto kaua watu wawili kwenye Simba. Sasa wewe asife nani? Mimi nasema hivi, alichokifanya Mwenyezi Mungu amtie gharika yeye na familia yake.
Wewe Shabani wewe.
Nakwambia, yaani nazungumza ukweli, tumepoteza watu wetu wawili.
Shabani umefika mbali Shabani.
Kuna mzee wangu mmoja Yombo, kuna mtu mwingine kafia Mwanza. Wale wamekufa, Kayoko kafa.
Yupo hai.
Yuko singlum kwake anasaga gomba. Sikiza nikwambie kitu.
Siku yake bado.
Kaua watu na sisi ndio tunamuombea. Mimi binafsi kila ninapoamka alfajiri namswalia swala ya kumwombea Mwenyezi Mungu amtie gharika.
Tunamwambia
Hiyo sunna.
Na namfungia na Mwenyezi Mungu amtie gharika.
Shabani kwa
Sisi hatukatai kufungwa Simba, hata tufungwe mara 100, lakini fair play iwepo.
sio kwa muundombinu.
ndio.
Sisi Simba ni klabu ya mpira. Ndio maana mpaka leo klabu ya mpira tuko nafasi ya 7 katika ukanda wa Afrika. Vilabu vyote vinapiga kelele sawa sawa na wale wanaonyonya mavi na lile tipa. Sisi ndo tunabeba nafasi ya 7 katika ukanda wa CECAFA. Sisi ndo tumebeba CECAFA mgongoni. Nitajia timu nyingine katika ukanda wa CECAFA ambayo iko nafasi ya juu zaidi yetu.
Simba mko juu.
Sisi ndo baba wa CECAFA. Sasa waamuzi hawa Tanzania kwa mipango yao lazima wajirekebishe. Hatukubaliani nao. Leo tumeona matokeo, tumeona baadhi ya makosa. Wajirekebishe, matatizo ya kibinadamu hatuyataki. Mbona Ulaya matatizo ya kibinadamu hakuna?
Ya bongo tu.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa shirikisho la mpira nchini kwetu?
Wanatuletea bongo tu. Wanachama chao wakae chini waweze kufundishana. Watu wanatia hela kwenye mpira. Leo watu tumeacha majukumu. Nimekuja hapa saa 7:30 mpaka sasa hivi saa 1 kasoro. Nimeharibu si chini ya masaa 5. Ningezunguka huko ningepata riski ya kula na familia yangu. Nimefuata nini? Mpira. Kwa hiyo waamuzi watambue kwamba na sisi tuna mchango, na sisi na ndio tunayechambua mpira. Sasa ifikie kipindi na wao wachezeje sheria 17. Hataki kupendelewa. Simba tupendelewi na mtu yeyote, hatuhitaji. Tunachohitaji fair play ili mpira uchezwe. Kayoko, narudia tena. Kayoko.
Uona lia na Kayoko.
Kayoko, Kayoko. Mwenyezi Mungu amlani yeye na kizazi chake atakachokizaa.
Amina, amina, tumeipokea. Mchezo wa leo umemaliza.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 na dunia yetu. Na baada ya mechi hii tumemaliza, tunajipanga mechi ya JKT Tanzania Jumanne.
Ndio.
Tukimaliza hapo dhidi ya Mashujaa Kigoma.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna cha kupoteza, hatuna maneno mengi. Tunawapongeza wachezaji wetu, wamefanya vizuri, tunapongeza benchi letu la ufundi na niwapongeze wanachama waliojitokeza katika uwanja wa KMC Complex kuja kutoa hamasa klabu yetu kwenda kufanya vizuri.
Ndio.
Lingine hakuna zaidi ya pointi 3 tumeipata, tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Show me the way anawatanguliza.
Mkulungwa, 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 fullback namba 2, hakuna Tanzania kama yeye.
Ndio.
Halali yake kupata.
Ndio. Halali yake kupata.
Yuko vizuri na kafanya kazi kama tunahitaji wana Simba.
Juma Mgunda mechi ilimpalia.
Nimeona mzee bado hajaanza kazi, bado kuna yule tajiri wao nani Utopolo alisema tajiri wakati anavaa kapelo ya shilingi 500 Kariakoo. Watu wa Yanga wajinga sana. Weza hela na hela angevaa kapelo ya shilingi 500 huyo. Kapelo imepauka. Si ndio yupo pale kwenye benchi au sio yeye? Babu yangu Juma Mgunda Guardiola mnene atakapoingia Namungo, shughuli hao atakayekuja nyuma wanayo.
Ndio. Unamwona kinao kufanya vizuri zaidi.
Nimeona Namungo mzuri, lakini Simba bora zaidi ya wao.
Simba leo bora.
Sio leo, kila siku.
Kila siku. Kila siku Simba ni
Ni bora.
Kila siku.
bora.
Tumemwona Musa Pinpin Kamara leo ametulia golini.
Golikipa bora.
Clean sheet anazo, ana baya.
Golikipa bora. Golikipa hatari.
Ana baya yule.
Lakini kuna watu wanataka kutengeneza majungu na tuwaambie tunamwamini kwa 100%.
Wanamfanyia 100.
Yes.
Nani anamtengenezea vigisu Shabani? Mbona mapema?
Wanamtengenezea kwa sababu ya manufaa yao. Lakini sisi ndio wenyewe na sisi ndio tunamkubali na yule na ndo golikipa wetu namba 1 kwa sasa. Na tuna magolikipa wawili wa kutisha. Ayubu Lakred ambaye ni Mwarabu. Hamna klabu yote yenye uwezo wa kumsajili Mwarabu. Nitajie klabu gani?
Zaidi ya Simba.
Sio wazungu uchwala wanakuja kutalii Kilimanjaro. Yule Mwarabu, unapozungumza Mwarabu na maana unazungumzia ngozi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa unapomzungumzia yule Ayubu Lakred Mwarabu akimaliza mpira ndio kuswali.
Kwanza na mwisho kuja kuangalia.
Hem, niambie Ahoua ameingia kutoka
Sio Ahoua bwana. Wewe usikii wazee wao wanamhitaji.
Huwa
Wale wazee wasema watahamisha nchi.
anaitwa nani? Sema huwa.
Nipeni nafasi ya kuuliza.
Huwa, tuendelee kwa huwa.
Haya, sawa. Ahoua ametoka benchi kaingia Kasco. Debora Fernandez Mavambo, moja ya mchezaji ambaye anaumisha kichwa na Yanga wengi, naye pia Kasco. So far mmetazamaje game ya leo?
Hakuna mchezaji anayetuumiza si kichwa. Huyu hayupo, msiwadanganye watu. Si tushacheza nao mechi kibao tu, mechi karibuni 4 mfululizo wanakufa tu. Hapa wamekutana vilema, wamehukumiana vilema.
Basi.
Kama wameshakutana wameshinda basi, mwenye afadhali kashinda.
Kocha na kocha wake.
Kocha na kocha wake.
Kivipi? Yani kocha na
Si kocha na kocha wake. Alafu hii nayo hii si wewe unajua mazingira ya Namungo.
Huu ushindi wenu wa leo mnauonaje?
Si ushindi wetu vipi? Si tunacheza kesho. Tunatakiwa tuongoze ligi pale. Unamuona Singida Black Star kashashinda mechi leo. Nafasi aliyopo sisi tunamsaka Singida. Huyu yuko nyuma yetu, yani huyu sisi daima mbele nyuma mwiko.
Hawapi pressure yoyote.
Sasa mtu uko nyuma anakupa pressure gani?
Hakusumbuaje.
Mtu uko nyuma huko anahangaika, yeye mwenyewe anahangaika na maisha yake.
Unapita.
Yeye ushamdunga, kapoteza na kosti, wewe unamwazia wewe? Unamwazia nini?
Lakini Godi, kuna maswali na hoja mbalimbali, kuna maswali na hoja mbalimbali yanaibuka na kubwa hasa linaulizwa kwamba Mpumelelo aling'ara vizuri kule South Africa aliporejea hapa kwenye hatua za awali.
Ubaya mwarudia. Ndio tafsiri yake. Hayo mambo ya Mpumelelo tutaiongea kesho kwenye mechi yetu.
Yanga akishinda.
Ngoja mechi ya Yanga ishe, alafu ndio niulize swali la Mpumelelo. Hilo swali lako linategemeana na mechi.
Nakuuliza kwa sababu umetazama
Swali lako litategemeana na mechi. Hii ya leo alhamdulillah mechi imeisha, sisi twende tukapumzike.
Basi.
Lakini mmefurahia matokeo ya
Tunaanza safari sasa hivi sisi.
Hakuna mtu alofurahia.
leo.
Mimi binafsi sijafurahia.
Mmefurahia?
Kwanza
Mbona swali la kufurahia umeling'ang'ania sana? Ngoja kwanza kumao. Lengo lako wewe nini?
Subiri goli.
Lengo langu mnieleze mmefurahia kiasi gani mechi ya leo?
Kwa mimi naweza nikafurahia matokeo ya Simba. Wewe muulize huyu aliyefurahia matokeo. Huyu ndo kafurahia matokeo. Ka enjoy mpira huyu. Mimi sija enjoy.
Utupe kidogo leo ushairi leo.
Ushairi hawezi kutoka.
Ili hapa Godi usiondoke.
Hawana hadhi. Hawana